We are so glad and we bless the Lord for your presence here. On behalf of everybody and the Church of Ashwood, we would like one of you, either Pastor Karen, Brother Mark, can you stand and greet the church on your behalf and say a few words that you would like to say. Kwa niaba ya kanisa hili la wandugu ambao wanatembelea wa Ashwood, tungelipenda mmoja kati yao, wala mchungaji Karen wala mume wake ndugu Mark, anaweza kusimama kwa kusalimu kanisa kwa niaba ya wengine. Basi unaweza kusimama. Yes.
Just right here.
Whatever you feel or there, whatever you want to. Feel free.
You're going to interpret?
You can do as I'm doing.
I can't interpret.
I'll try.
Okay. From the Ashwood Church,
Kutokea Ashwood kanisa,
we bring you greetings, and we are very happy to be here.
tunawaletea salamu na tuna furaha kubwa sana kuwa mahali hapa.
I personally have been looking forward to this day. I like to do different things, and so I'm very excited about today.
Mimi binafsi nimeangalia sana kwa siku ya leo, sababu ni siku ambayo nilikuwa nasubiria na ninapenda kufanya mambo tofauti, mambo kadhaa, na leo ni siku ile ambayo najisikia raha sana kuwa mahali hapa.
I personally am also looking forward to a new preacher to listen to because I have listened to my preacher for about 30 years.
Na leo nina furaha sana kusikiliza mhubiri mwingine, sababu kwa muda mrefu nimesikiliza mahubiri ya mtu mmoja tu kwa miaka 30.
So, thank you for having us.
Thank you very much. Shangilie Bwana kwa mkono.
Yeah.
Brother Mark, I think you forgot just one more thing. I want to see if you can introduce each one just by saying their names so people will know how to call them.
Oh, sorry. I'm sorry.
That's okay.
Yes, I can do that. That I can do.
Kwa kutambulisha majina,
Don,
jina lake ndugu Dan,
Nancy, that's his spouse.
dada Nancy, na ni huyo ni mume wake.
This is Jesse,
Jesse ndio jina lake
their daughter.
au mtoto wao.
Pastor Karen.
Pastor Karen, tushangilie Bwana kwa makofi.
This is Paris.
Paris ndio jina lake,
My son-in-law, Roger.
na son-in-law, mtoto mkwe wake,
My daughter, Elizabeth.
na dada Lisa mtoto wake naye pale,
And my grandson, Moses.
na mjukuu wake Musa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. I just want to say one thing about, just a little thing about our fellowship today. Just in Swahili, tumefurahi sana kuwa na Pastor Karen pamoja na kanisa hili la Ashwood. Ni miongoni mwa kanisa hii ambayo tunajumulika pamoja, kanisa kuu, na kweli tunashukuru sana kwa upendo wanaendelea kuonesha. Ni kanisa ambayo imejitokeza sana sana kabisa kwa kutuunga mkono kwa ngambo moja wala nyingine, wakituombea na kuweza kutusaidia kwa mambo mengine. Kama ukikumbuka vizuri, kwa wale ambao wanawezaka kufika kwa masomo, kuna masomo tulikuwa tunachukua hapa na Pastor Karen ndio alitutoa akakuja akaanza kutufundisha. Kwa hiyo wanatuonesha mambo mengine hivi kwa ile na ile, ni jambo la kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Just to highlight that we are very grateful for this step that you have taken to really sacrifice today to just fellowship with us. And it brings joy and happiness to be with you today here. And we are so grateful for the love that you are continuing to extend to show us. And we are very grateful that we are all in one family.
I continue to say that we are so grateful that you have really, really been very close to us in so many ways. You have been so supportive, not only in the prayer, but in also other ways that we see Pastor Karen, the church leaders, sending her and coming to support her in one area for teaching and in just empowering us in one way or another. So those are the things that I said, and we are very, very grateful. So in our customary for this church, we always have one more additional thing out from one another. Sasa tunatafuta kuruka kwa utamaduni wetu kwa kuwakaribisha namna tunafanya hapa. We welcome you now in the customary of our tradition church, how we do it. And we put our hands together, tunatia mikono pamoja tukisema moja, mbili, tatu.
Karibu ndugu, na Mungu awabariki pamoja nasi kwa jina la Yesu.
Moja, mbili, tatu.
Jambo ndugu, na Mungu awabariki pamoja nasi kwa jina la Yesu.
Tushangilie Bwana kwa makofi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda karibisha mkutano tukikaribisha wenyeji, tunakaribisha wababa, tunakaribisha wamama, tunakaribisha vijana, watoto, wazee, sote tukaribie katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu atubariki sote.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nataka kuwaelewesha
I want to explain to you.
kama tulifanya moja, mbili, tatu,
If we did 1, 2, 3,
karibu
say welcome,
tena tukafanya moja, mbili, tatu,
and we repeated it twice, 1, 2, 3,
tumewapa jambo.
we said hello.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuwapigie makofi mazuri. Basi tunaendelea,
Now we continue.
tunakaribisha watu watatu watakaoshukuru kwa dakika 5, sirefushe, tunaomba dakika 5.
We welcome three people to give special thanks or testimony to the Lord. We give each one 2 minutes, so it's 5 minutes in total. It's divided, and the first one stands up and said, believe.
Muda wa kushukuru watu watatu.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mungu wa Yesu. Na mimi napenda kumshukuru Mungu.
I also want to give thanks to God.
Anazidi kunilinda pamoja na familia yangu.
God continued to help me, protect me, all together with my family.
Pia namshukuru kwa makuu ambayo amenitendea kuhusu binti wangu anaitwa Neema.
For the thing God did for me, for my daughter, called Neema Grace.
Ilikuwa hiyo wiki iliyopita siku kama hii
It was last week as today.
usiku,
Was night.
so akastukiwa na ugonjwa wa tumbo, kuharisha na tumbo kuuma.
From nowhere, she was really attacked by sickness, which was really bad for her because she was having so many complications in the stomach and so on.
Kufika siku ya kwanza ugonjwa ukazidi, kutapika na kuharisha hapo hapo.
That was Sunday, and then following Monday, that continued and never stopped.
Tukaenda nayo hospitali kuona hali jinsi alivyokuwa nayo hapo hospitali Jericho, wakaita emergency.
So we called the 911 or emergency. We went to the hospital together.
Tukaenda naye tukalazwa, tukafanya siku 2.
Tukatoka, tuliingia siku ya kwanza, tukatoka siku ya tatu.
We went there on Monday, we came back on Wednesday.
Tena siku ya nne ugonjwa ukastukia, kutapika damu na kuharisha damu, hali ikageuka.
On the Thursday, she started to even throwing up blood, and it was really, really bad for her.
Lakini namshukuru Mungu, hakukuwa nasema, hakukuwa natembea, ni kumpeleka chooni kumugongo, tena kumnyanyua, wende umnyanyue.
Again, we called the ambulance, we went back to the hospital, and I was really have to lift her, take her to a bathroom, and doing all that kind of things. She was not speaking or talking at all.
Lakini yote nilimkabidhi Mwenyezi Mungu juu ana uwezo wa mwanadamu hapa chini ya jua.
But I gave all to Jesus, who is able to do everything, who is capable to do anything.
Na kwa sasa hivi iko mzima, ndo yule pale asimame.
And today, she's right there.
Namshukuru Mungu sana, ameshaanza kusema, kutembea na kukula, na sina cha kumlipa Mungu, ni kumsifu na kumtumikia. Bwana Yesu asifiwe.
I have no much to offer to God or give her for what he did for me, but I will give him my heart to be faithful and work for him. Amen.
Amena.
Wamenilea mimi, sasa ni zamu ya Yesu. Baba na mama wamenilea mimi, sasa ni zamu ya Yesu. Baba na mama wamenilea mimi, sasa ni zamu ya Yesu. Wamenilea mimi, sasa ni zamu ya Yesu. Yesu analea, Yesu analea, Yesu analea.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Sijue niseme nini,
I don't know where to start.
sijue nieleze nini.
I don't know what to say.
Bwana asipewe sifa.
Give praise to the Lord.
Kulala na kulamuka ni mapenzi ya Mungu.
When you sleep and waking up, it's all by the grace of God.
Sisi hatukumupa kitu,
We didn't give her that, give him nothing.
yeye anatuchunga, anatulamusha na kutulalisha.
But by his grace, he wakes us up and leads us.
Neno moja tujue,
One thing that we have to know,
yote itapita,
everything will pass,
neno la Mungu halitapita,
but the word of God will remain.
liko milele na milele.
It will endure forever.
Siweze kueleza venye vilipita na siweze kueleza venye vitapita. Yote vilipita. Nilishukuru Mungu, nilishukuru Mungu kuona niko hai na wengine wangali hai.
So many things that happened in my life, I can't go back and dig and bring each and everything, but I just want to really give this thanks deep. I have my heart is full of gratitude to the Lord for what he did for me.
Nashukuru Mungu kuona sura yenu, ninafurahi sana. Nilikuwa nasema na mimi nitatoweka pamoja na mtoto mwenye alitoweka.
So I'm so happy also to see your face, because one of the things that happened, there was a tragedy. One, I lost one person near, like a relative and family relative, and I was like, oh, is it my turn? There was that kind of fear, but today I see your face and I'm very grateful.
Kweli na miguu nilikoza,
And I just felt like I was shaking.
nilitembelea kufimbo.
I was walking on my stick.
Sijue niseme nini. Bwana apewe sifa, Bwana apewe sifa. Bwana ashukuriwe sana sana. Sina cha kumlipa.
I thank the Lord and I praise him. I have no much to give him, but I will also give him my heart. Praise the Lord. That's my mom, by the way. That's my mom.
Baba na mama wamenilea mimi, sasa ni zamu ya Yesu. Baba na mama wamenilea mimi, sasa ni zamu ya Yesu. Baba na mama wamenilea mimi, sasa ni zamu ya
Praise the Lord.
Wengi wana nia ya kushukuru, lakini wanashukuru katika mioyo yao.
Many things, many people have the need to praise the Lord, but they just do it inside their heart.
Lakini kushukuru kunajenga.
But thanking the Lord builds up.
Oh, neema ikaze mtu. Tunaendelea.
So we continue for the next section now.
Kwaya Gloria, mko tayari? Basi
We want to give Choir Gloria one song.
tafuatana. Ebeneza, mko tayari? Tafuatana kama mlivyo. Tangulia, Ebeneza itafuata. Mimi moja moja.
Ebenezer, we have two choirs.
Moja moja.
One comes first and the second comes after.
Inakuwa kuna mwingine.
So we welcome the first one, which is called Choir Gloria, and the second, it's called Ebenezer. Ebenezer.
Karibu.